Asante sana Damaria, habari za jioni.
Salama, karibu sana.
Asante sana. Kwa kweli hii mada ya leo nafikiri imewagusa watu wengi sana, na pengine hata ukisikia huko mtaani kuna kilio kikubwa sana, na pengine watu, kuna baadhi ya watetezi wa wale tuite sio watetezi, wale machawa wanazidi kujenga hoja, lakini zile hoja zao bado hazina mashiko kabisa, kwa sababu tunaangalia huyu ambaye limepewa jukumu la kusimamia maslahi yake ni linatekeleza kama ilivyo. Ukiangalia sio kweli, kwa sababu nimejaribu kusikiliza hata utetezi wa waziri husika kwenye wizara anavyojaribu kujenga hoja, lakini hata siku moja sijamuona akienda moja kwa moja kuhusu ubadhirifu wa hizi hela za kwenye hizi hela za kwenye mifuko. Hizi hela za kwenye mifuko zinaibwa sana, lakini hata siku moja sijawahi kuona waziri akitoka akisema kwa kweli kwa hili hapana. Unajua hizi hela tujue kabisa hizi hela ni michango ya watu, hata kama sio wagonjwa, lakini ni michango ya watu ambao ni wanatarajia kuja kupata huduma za kitabibu pale hospitalini. Lakini hizo hela hizo hizo ambazo wanakopeshana, wanafanyia miradi mbalimbali, lakini hazirudi. Na wangekuwa wawazi, basi wangekuwa wanatoa taarifa kwa jamani, hizi hela zimekopwa kwa ajili ya 1, 2, 3, lakini kuna faida ambayo itarudi. Kwa hiyo ule mfuko basi utakuwa bado unakuwa himilivu moja kwa moja, lakini unakuwa sio himilivu kwa sababu hela nyingi sana wanagawana hawa watu. Na matokeo yake ni nini? Matokeo yake yatakuja pale ambapo serikali ina force, yani wafanye wanavyotaka watu kwa mtu mmoja mmoja akienda kupata zile huduma za matibabu kule hospitalini. Sawa, tumesikia kuna baadhi ya hospitali zimekubali kuwa basi tutawapokea wagonjwa, lakini mwanzoni zilitoa misimamo yao kwa jamani, sisi hatutapokea wagonjwa kutoka mfuko huu, hatutapokea mgonjwa kutoka mfuko. Lakini serikali baada kuja na harassment na kuwapiga mikwala mikubwa, wakaamua kurudisha moyo nyuma, wakakubali kuwa wao watawapokea wagonjwa. Lakini je, tunajua nini ambacho kitakuwemo? Kwa hiyo tutegemee kitu ambacho kitakachokuwemo kwenye hiyo nani, lazima itakuwa ni huduma ambazo sio nzuri kwa wale waathirika. Huduma zitakuwa ni mbaya sana. Utakuta mtu anakwenda anakuambia bwana, anaandikiwa kipimo hiki, kipimo hiki, kipimo hiki, anakuambia bwana, hiki vipimo hivi bwana, mashine zetu mbovu. Hivi utakuja kumshtaki nani? Nenda sehemu nyingine. Kwa hiyo utabaki yani mtu wa kuumia wa kwanza atakuwa ni mgonjwa. Umeandikiwa dawa 1, 2, 3, hizi dawa hazipo, dawa hazipo, nenda pharmacy nyingine. Kwa hiyo unaenda kununua. Sasa ile bima itakuwa na kazi gani? Kwa hiyo yani hapa kuna utapeli mkubwa sana ambao tunaofanywa si wananchi kabisa kabisa. Tuna vitu vingi sana ambavyo vinafanywa ni vibaya sana, ambavyo nafikiri serikali hii bado haijajua ni watu gani ambao wanafanya wao wawepo pale. Mimi nafikiri hii hawajui, au kwa sababu ya mabavu yao, kwa sababu ya mabavu yao haitaki kuwaheshimu wananchi ambao wao wanafanya watembelee mashangingi, watembelee yani kila siku wale wanavyotaka, wasafiri wanakokwenda, yani haiwathamini kabisa hata kidogo. Kama light kama zingekuwa ndio nchi nyingine zile ambazo najua mamlaka yao yanatokana na wananchi, nafikiri lazima tungekuwa tunasemewa na hawa na hii sekta, hizi wizara husika. Tukisikia waziri amesimama tunasema jamani, naomba tumsikilize waziri leo ataongea kitu kwa ajili ya faida yetu. Lakini wanaongea kwa ajili ya faida yao tu. Hakuna kitu, bla bla nyingi sana. Sasa haya mambo yatakwisha mpaka lini? Ni viongozi gani ambao hawana hofu ya kuwaogopa hata wale waajiri wao? Waajiri wao wa viongozi hawa ni sisi wananchi. Hivi lini watakuja kuelewa hawa watu kama sisi ndio waajiri wao? Kwa sababu siku hizi hata thamani ya kura sasa hawaioni, kwa sababu zamani walikuwa wanaiona kwa sababu wanajua labda lazima nitachaguliwa na mwananchi. Sasa hivi kwa sababu kuna njia za kupora uchaguzi, wanaona hakuna haja kubembeleza wananchi. Sisi watuchague wasituchague, sisi tutapita. Ndio maana hawataki kukaa upande wa wananchi. Wangekaa upande wa wananchi, mimi nakwambia ukweli kabisa, hata hii katiba ambayo kila siku tunalia katiba, jamani, katiba mpya, katiba mpya, ingekuwa imeshapatikana siku nyingi sana. Sasa kwa sababu wao wanajua hata yani wala sisi hatuhitaji kumbembeleza mtu, watake wasitake, sisi tutakuwa viongozi. Ndio maana wanatufanyia haya wanayotufanyia. La pili ambalo mimi nimeliona kwa kweli, changamoto ambayo ipo, nafikiri kuna baadhi ya viongozi wengine sio hawajitambui, sio wamelogwa na nani, mimi sielewi. Nimeangalia ile sakata la Arusha. Sakata la Arusha si, kwa mtu yoyote mwenye akili, mimi nafikiri ile familia imelaaniwa.
Ile familia ile imelaaniwa, nafikiri mnaifahamu. Haiwezekani baba mtu ulifanya vituko vikubwa sana, ukawafyeka, ukachoma nyumba za watu sana. Ile kesi ikafukiwa tu. Tena wakati wa uchaguzi wakaibua, kuna baadhi ya wana CCM ambao kidogo angalau walikuwa waliona hili, waliliibua kwenye uchaguzi, wakalisema kabisa, na bado kwa sababu mtu alipangwa kuja kukaa pale wakamzima. Haya, mtoto mtu amefanya vituko vya kufa mtu, hii familia hiyo moja, na bado wamenyamaza. Hivi si Watanzania tutakuwa pole mpaka lini? Hivi nini hii? Hivi ni nini hii kitu ambacho kinaendelea kila siku? Mtu anafanya, familia moja inafanya, watu wananyamaza tu. Familia moja inafanya, watu wananyamaza tu. Nafikiri hili wananchi bila walitafakari sana kabisa. Kiongozi akiamua kuja kufanya uvurugu, kama anaona yeye analindwa na nguvu kubwa za dola, wewe utajua mwenyewe sasa utafanyaje sasa. Kwa sababu hakuna namna nyingine. Kwa sababu kama viongozi hao, hii familia hii imetesa sana watu hii. Pale Arusha sidhani, nimemuona juzi juzi hapa alienda kanisani kwenda kutubu. Anyway, sijui. Mimi kwa kweli yani ili swali mimi limeniuma sana. Hata wachungaji wangesema sikiliza. Yani we tulia kwanza tu. We yani tulia, maana sioni sababu ya huyu yule mtu kutesa watu vile. Akasafishwa na serikali. Sio mimi nafikiri na serikali ilimsafisha akaonekana hana hatia. Lakini je, hivi ni kweli anaamini kuwa yeye hana hatia ndani ya moyo wake? Alafu anasema mimi wale nifanyia, anawasamea watu gani? Baada ya yeye kuomba msamaha, jamani wale niowafanyia ndio mimi naomba wanisamee. Watu ambao hawana aibu, utakuta muda sio mrefu huyu mtu wamempa nafasi. Kwa hiyo sifa ya kuwa CCM kuwa na roho mbaya sana, kuwa mkatili sana, muuaji sana, si nyonya damu, ndo wewe unastahili kuwa CCM. Hiki chama ni hatari. Kwa kweli mimi nafikiri kuna haja watu wajitafakari. Hizi nafasi kama yani wameshinda kumuogopa Mungu, basi waogope hata watu ambao wanatembea nao mitaani. Hilo hawalioni kabisa. Sasa kulingana na hii mada ya leo, je, CCM kila kitu kwao ni mtaji, kwao ni biashara, wao wanaangalia maslahi yao. CCM hata akifa mtu wanaangalia, je, na tunafaidika vipi na hii maiti. Walianza kushikilia mpaka maiti kule mochwari. Wanataka zilipe pesa. Sembuse na kadi za bima za mifuko ya bima hii. Hiyo ndio miradi yao wao, miradi yao wao. Lakini anyway, mimi nafikiri tuendelee kupambana. Nafikiri kuna karibia kucha. Watu wameona na watu wamechoka sana mtaani. Kwa sababu kila mtu akienda hospitalini ambaye hanunguniki, mimi nafikiri ni asilimia chache sana. Wengi wananungunika sana. Jamani, labda huduma sijazipata, nimepewa hapa masema dawa hizi hazipo, naweza kununua sehemu nyingine, labda uongeze hela hapa ili upate kipimo hiki na hiki na hiki, wakati kila mwezi unachangia. Na je, hao watu wanaochangia michango yote, Mungu amewajalia, Mungu amewalinda, hawajawahi kuugua karibu miaka 5. Hizi hela wanarudishiwa au huwa zinaenda? Huwa zinachukuliwa. Sasa je, kwa nini mtu akienda kutibiwa, kwa nini asitibiwe inavyotakiwa na apate huduma zote za msingi? Na hii mifuko wachangiaji wengi wanaipinga kwa sababu wanaona msimamizi mkuu wa mifuko yote hii sio mwaminifu, ambaye ni CCM, sio mwaminifu. Angekuwa mwaminifu wangesema tunaweka hela sehemu ambayo iliyo salama kabisa, ili hata tukiweka tunajua hizi hela zitakaa vizuri, ndugu zetu, wadogo zetu, watoto wetu wanatibiwa inavyotakiwa. Sasa angalia kwenye ile toto afya kadi wakaichomoa ile. Sasa unaua kizazi hiki cha sasa. Sasa alafu nyinyi mpate kukaa na hizi hela, alafu hao watoto wakose huduma ya msingi, alafu kwa faida ipi? Alafu tuna viongozi ambao nafikiri huwa tukiangalia kina mama wana uchungu sana na watoto, yani kuliko wakina baba, kwa sababu muda mwingi ndio wako na watoto na nini. Lakini sasa hivi asilimia kubwa ya viongozi kuanzia ngazi ya juu mpaka wizara husika imeshikwa na kina mama. Lakini sioni kama kuna ule uchungu wasema jamani kina mama, kina mama, kina mama, si tu haki za kina mama, haki za hiyo kitu hakuna. Kwa kweli hii ni shida kabisa kabisa, ni shida kubwa sana. Ninafikiri hili swala nafikiri litaendelea, na sisi tunalifuatia kwa makini, tuangalie hii mijadala, na hii mijadala ingekuwa ya wazi kabisa ili tuone je, watu gani ambao wanatusaliti kila siku, ambao kila siku wao ni kuombaga kura tu na kuja kutuchinjia baharini, ni watu gani? Lakini tunawafahamu, lakini tutaangalia mmoja kwa kauli yake yeye. Asante sana Dada Maria, naomba niishie hapa na niwaachie nafasi watu wengine.
Shukran sana, asante sana Meriko.